Risasi unatawala anga na polisi wanaendelea kukabiliana na vijana ambao walikuwa wamefika katika eneo hili na kuleta rabsha, kufunga barabara na kuanza kuwapora watu. Sasa hivi tu ndio picha za moja kwa moja kutoka maeneo haya, lakini tu jambo ambalo wakuu wa polisi eneo hili yafaa waangazie ni je, inakuwaje wananchi ambao wanaenda shughuli zao za kawaida wanaporwa tu mbele ya maafisa wa polisi ambao wamevaa sare? Ni jambo ambalo linatia doa juhudi zao hizo za kukabiliana na visa vya uhalifu eneo hili. Kuna kijana mmoja hapo tayari amekamatwa na gari aina la Subaru lishafika, ni kama yule kijana pia anatiwa ndani ya hilo gari. Polisi ndio hao washamchukua, sijui kijana yule amefanya kosa gani, kwa sababu amefuatwa mpaka maeneo ya kule ndani alikokuwa amejificha na akaletwa, ndio yule anawekwa ndani ya ile gari la maafisa wa polisi. Haya, Road hapa katika barabara kuu ya Thika Road, hasa maeneo ya Githurai 45, hali imegeuka na kuwa hali ya mshike mshike, kwa sababu makundi ya vijana wamefika hapa na kufunga hii barabara, tayari wameanza kuwapora watu. Tuna picha ambazo tumezipata za awali, vijana wamefika hapa na wakawapora watu tofauti tofauti. Watu wameporwa masimu zao, wengine wameporwa vibeti na vitu tofauti tofauti. Na katika hali hiyo ya wale watu walikuwa wanaporwa, tuliweza kuona maafisa wa polisi walikuwa wamekaa tu kando ya barabara wanatazama tu jinsi wananchi walivyokuwa wakiporwa, na wako wanashughulika kufanya lolote ili kutimiza usalama na kuwazuia wale waporaji au kuzuia hali hiyo ya uhalifu. Ni jambo ambalo lilitushtua sana, kwa sababu ni jambo la kutamausha sana. Inakuwaje wananchi wanaporwa na polisi wamekaa tu? Hivi sasa maafisa wa polisi ambao wamevaa sare za kawaida wamefika kwa mpigo sana, wamefika hapa na wanalipua mabastola tofauti tofauti na kujaribu kuwatawanya hawa vijana. Hawa ni maafisa wa polisi, nambari za usajili za zile pikipiki zimefunikwa, maafisa wenyewe pia wajua ni akina nani, na wamefika hapa na kuanza kukabiliana na makundi ya vijana ambayo yalikuwa hapa eneo la Githurai 45, ambalo ni eneo limegeuka na kuwa eneo la hatari kwa usalama hivi sasa, kwa sababu watu tayari wanaporwa. Kuna maeneo ya maduka ambayo yanavamiwa na vurugu inaanza kushuhudiwa eneo hili. Maafisa hao walikuwa hapa awali na kujaribu kuwatawanya wale vijana ambao walikuwa wamefunga barabara na kuwasha moto katikati mwa barabara, na pia maafisa hao walipotoweka na kwenda maeneo tofauti, makundi ya vijana yalianza kufunga barabara na yakaanza kuwapora watu. Kuna mwananchi mmoja hapa ambaye awali alikuwa amepora simu, tukajaribu kusema naye lakini akakataa, akasema hata hakuna vile tunaweza msaidia kwa sababu tayari yeye ni mwathiriwa. Na sasa hivi polisi wameingia ingia maeneo tofauti kujaribu kukimbizana na wale vijana ambao wanaaminika kuwa ni wahalifu, wakijaribu tu kuwafuatafuata waone kama wataweza kuwakamata wale washukiwa ambao wameopora watu maeneo haya ya Githurai 45. Nimrod, awali nilivyotaja, cha kustaajabisha sana, maafisa ambao walikuwa hapa, maafisa wa kukabiliana na vurugu ambao walikuwa wamevalia sare rasmi za kikazi, walikuwa tu wamekaa kwenye vibanda wametulia na wananchi wakiporwa. Hilo ni jambo ambalo linatia doa sana juhudi za serikali kutimiza usalama eneo hili. Iwapo mpiga picha wangu tu anaweza pia kuonyesha jinsi nilivyokueleza kwamba yale makundi ya polisi ambao wamevalia zile nguo za kawaida bado wanapiga piga darubini hapa, vitoa machozi vinapigwa, na pia kuna baadhi ya polisi ambao wanatumia risasi za bastola kujaribu kuwafuata wale vijana ambao wameingia maeneo tofauti ya hapa Githurai na kufungafunga na kuharibu mali. Awali pia tuliweza kutembea maeneo ya Ruiru, tumetembea maeneo ya Allsopps, tumetembea maeneo ya Kasarani, tumetembea maeneo tofauti. Ndio ule kijana ambaye aliiba simu anafuatwa pale, lakini kijana ni kama amekaza mwendo na amemlemea ule afisa. Ndio ule kijana mwenyewe anakamatwa. Ule kijana aliweza kumulikwa na kamera zetu akijaribu kumpora mtu hapa awali, na ndio ile amejaribu kukimbizana na afisa wa polisi ambaye amevalia tu zile nguo za kawaida, lakini ni kama yule polisi amelemewa kwa mbio. Sasa hivi tu Polisi wanajaribu kukabiliana na hawa vijana hapa, na pia kumwarifu tu mtazamaji ni kwamba barabara ya Roysambu tayari imefungwa na wale vijana ambao walikuwa wamezua vurugu na wakaanza kurusha magari ambayo yalikuwa yakipita katika barabara hii ya Thika Road, wakirusha yale magari mawe na pia wakijaribu kuwavamia maafisa wa polisi. Barabara ile ya Thika Road maeneo ya Roysambu, hawa vijana pia wameweka mawe katikati ya barabara na kuifunga ile barabara isiweze kupitika. Awali tulipokuwa hapo, polisi walikuwa wameanza juhudi za kujaribu kutoa yale mawe barabarani. Na hapa Githurai naona tu ni mlio wa